Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninaomba uwabariki watoto wako kupitia neno hili, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba unisomee Yeremia 29 na ule mstari wake wa 11.
29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Yeremia 29 mstari wake wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, tunaishi kwenye dunia iliyojaa chuki, iliyojaa uharibifu, iliyojaa dhuluma, iliyojaa maonevu mbalimbali, iliyojaa fitina, iliyojaa kuoneana wivu, iliyojaa kuumizana, iliyojaa kila aina ya hila. Haleluya.
Amen.
Na wakati fulani tumeishi na watu ambao, jamani, amina.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wamekuwa furaha, lakini pia wakati fulani wamekuwa maumivu kwetu. Amen, amen.
Amen.
Lakini tunapokuja kwenye swala la Mungu na binadamu, haleluya, tunayaona mawazo ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi tumeumizwa au umeumizwa au tumeumizwa, sio kwa sababu, haleluya, kuna dhambi umetenda au kuna makosa umefanya.
Amen.
Wakati fulani ni kwa sababu ya jinsi unavyostawi watu hawapendi, jinsi unavyonawiri watu hawapendi. Ndio maana tunaishi kwenye dunia. Hata leo ukinunua nguo tu, kuna mtu anajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Haleluya. Mungu hajawahi kumwazia binadamu mabaya, anakuwazia mema asubuhi hadi jioni, jioni hadi asubuhi, anakuwazia mema. Haleluya. Vile tu wewe, haleluya, hutaki kumtafuta, vile tu wewe hutaki kumwangalia, vile tu wewe hutaki kuamini katika yeye, vile tu wewe, haleluya, umekata tamaa. Haifai kuwa hivyo. Haleluya. Unachotakiwa ni kujua hivi kwamba hapa duniani ishi ukijua kwamba niko peke yangu kama Adamu. Haleluya. Yaani amini hivyo. Haleluya. Binadamu leo atakung'ong'a, kesho atakutukuza. Ndivyo hiyo binadamu. Wakati Lazaro anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, waliomvunja moyo ni wanafunzi wa Yesu na kumbeza, toka unamsumbua mwalimu. Haleluya. Kuna watu wanatamani hata wakukimbilia njiani wakwambie Bwana usiende pale. Haleluya. Toka unamsumbua mwalimu. Lakini sikiliza mtumishi wa Mungu, haijalishi watu watakuzuilia na kukuzuilia, haleluya, lakini sauti yako haiwezi kuzuilika. Nataka kukueleza leo, mwaka huu kuna watu lazima wazimie kuwaacha kabisa ili upate hatua ya kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Haijalishi watakapotoka maishani mwako utaumia kiasi gani, unahitaji kubadilika kwamba huyu ananifaa, huyu hanifai. Haleluya, haleluya. Jamani, amen, amen. Haleluya. Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Tunaishi kwenye dunia ambayo tuko mwisho wa mwisho. Kila aina ya uharibifu unaonekana duniani. Kila aina ya dhambi inatendwa mpaka malangoni mwa kanisa. Kila aina ya uchafu, kila aina ya ubaya. Wengine wako kanisani na wengine wako nje. Biblia inasema hawataacha mpaka uangamie. Nanyi mtaniita. Ayaya. Haleluya. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuomba nami nitawasikia. Unapoona binadamu wamekuacha na kukutenga, Mungu amefungua sikio lako akusikie. Sema amen. Haleluya.
Watu wanaweza kukutenga, marafiki, mume, mke. Mungu hajakuacha.
Amen.
Haleluya! Ndio kwanza Mungu amefungua sikio lake akusikie, na anaenda kukusikia siku ya leo. Shangilie Bwana kama nataka. Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, amina, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kusimama na Mungu peke yake, vinginevyo hatuna njia nyingine ya kupona. Haleluya. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya. Mungu akiwa upande wangu, naogopa nini? Na hofu nini? Haleluya. Wanadamu hata wakinisemelea na kunisemelea, haleluya, wala hainifai mimi kuendelea kuwachukia, hainifai mimi kuendelea kuumia. Kinachotakiwa mimi kukitenda ni kuendelea kuisikia sauti ya nani? Haleluya.
Nitavunja vipande vipande,
Anasema nitapasawazisha mama mahali palipo.
ndiyo, Paruza.
Nisikilize, kwenye maisha yako kuna watu huwezi fanikiwa kama hapajasawazishwa recho. Ulimwengu wako wa kiroho pameparuzwa, unafanikiwaje? Kama ulimwengu wa kiroho umeparuzwa, maisha yako yameparuzwa, unafanikiwaje? Unawezaje kufanikiwa? Namaliza sasa hivi. Unawezaje kufanikiwa? Anasema nitakwenda mbele yake nikipasawazisha mahali palipoparuzwa. Manake kama maisha yetu yameparuzwa, kufanikiwa ni ndoto ya bumbuwazi na nini? Ni ndoto. Hani hakuna anayesawazisha, hakuna mtu anayesawazisha. Na wewe umemkataa Mungu. Haleluya. Umemkataa Mungu. Sasa Mungu naye anakaa kimya. Sema haya, haina shida, tutaliona hilo. Amedhabihiwa, ametengwa. Haleluya. Muda wote nguvu zinashuka. Hana ile kwamba eti yeye tayari ni mlango. Kwa unapoenda pale ana maarifa yote ya kukusaidia wewe ufanikiwe. Ulipoishia, nataka uendelee hapo ulipoishia. Tumalize sasa.
Anasema nitavunja vipande vipande
Anasema nitavunja vipande vipande milango ya shaba
milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma,
na kukatakata mapingu ya chuma.
nami nitakupa hazina za gizani.
Aya, haleluya! Tunaenda kwenye hazina za gizani.
Amen.
Ziko hazina, lakini ili tuzipate mama, lazima milango ya shaba ifanyeje?
Ndiyo. Yes.
Ivunjike.